Oh yes, it's crazy Furahi day yo. I hope uko poa. Design kama weekend ndio imeanza hivi. Na hii wiki bana, design kama watu wamejaa mifukoni na nini na nini. Bana, karibu tena kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. I know you miss me, right? Aha. Au sio sana?
Yeah, it's going down right now on Furahi Day.
Yes. Aha, ha, ha, ha.
Ni E News ya EastAfricaTV. Tuko powered of course na TTCL. Tunaizungumzia Generation T-Solve, kile kizazi ambacho kinapendeza kama mimi na Suzy.
T solve.
At the same time, we working hard, man.
Yeah.
We making the money and that's how we do it. So we are no notorious on E News.
Uh-huh. Uh-uh.
Anyway, usikose mastori kibao kutoka hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo katika habari za burudani. Stori ya kwanza kubwa mzee ya kutosha na mhusu manager wa bendi kubwa ya muziki na wasanii, naizungumzia Moto Band Said Fella amefunguka juu ya tetesi za utapeli fulani hivi ambayo inasemekana labda umetokea kati yake yeye na msanii fulani.
Kuna muda bwana unamsikia bwana yule Fela anapiga hela tu anawadhulumu watoto. Sasa nasema watoto, mbona watoto wengine mnapiga simu mje?
Stay tuned for that. Lakini pia Christian Bella kutoka Malaika Band amekanusha tetesi za kupokonywa vyombo vya bendi yake.
Uh-huh.
Hakuna msanii wa bendi anafanya show kama mimi, kwa sababu tuweke sawa. Hakuna msanii wa bendi ambao nasema msanii au bendi ambao inaweza kuwa amount ya show ya kulipa kwa show kama mimi.
Story pia tunayo hapa E News ya EastAfricaTV. Tumefanya exclusive interview na Lord Eyez, Lord Eyez kutoka End to End Soldiers, namzungumzia Nako to Nako Soldiers A Town City. Yeye anazungumza na kusema kwamba Ray C bado ana nafasi kubwa kwenye Bongo Flava. Hii ni baada ya of course kukutana na Ray C akiwa studio, ameanza kurekodi her new joint.
Mpaka leo hatumuoni mtu kama Ray C. Kwa hiyo bado ana nafasi yake, bado ana chumba chake.
Stay tuned for that. Mastori yote hayo tunayo kwenye E-News, right?
Yes. Lakini kabla ya kwenda kwenye KKM bana, mimi nikwambie kwamba tunapendezeshwa na Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Babaga. Right, unaweza kufollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Hivyo tu yani, afu unakometisha kinoma noma. Ila kumbuka kwamba ile semina yao ni leo, so usikose pande za Banara Mlimani City. You don't have to miss that kwa sababu vitu vingi sana vitakuwa vinafanyika pande zile. Bana, KKM kutoka kwenye mitandao, right Tami?
Yes, kutoka katika mitandao leo tuko na Bikize fulani hivi, so amazing man, miongoni mwa video ambazo zina trend kinoma. Neno la kawaida kabisa Kizee angetakiwa aliteme, bibi yetu huyu atakiwa tu aseme happy birthday, ila mizuka yake sasa ikafanya hii video hiyo miongoni mwa video ambazo zimetrend zaidi Afrika Mashariki kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram.
Happy birthday. Oh.
So check it out, ni KKM kutoka katika mitandao. Tukirudi itakuwa ni time ya E News Short Back.
Mugonie mama. Ndaga jogolida. Oh.
Utie happy birthday.
Abisaeli.
Happy birthday.
Bate Abisaeli.
Happy birthday.
Abisaeli.
Happy birthday.
Abisabeli.
Happy birthday Orida.
That's sio sikamja vinyejejo gwe. Orida. Joji mumperu mwana Abisaeli.
Oh yes, wenzetu tuka throwback tukaangalia siku kama ya leo bana, nini kitu gani ambacho kili happen kwenye industry ya burudani nchini Tanzania, au sio? Lakini kama kawaida yetu hatuendagi Tanzania tu, waga tunapita hata mbele, tunaangalia ni kitu gani ambacho kili make headlines siku hapa ya leo. E-News short back.
Hii ni E-News Short Back. Jeremy Davis, mwigizaji mkubwa toka Marekani, alizaliwa siku kama ya leo Oktoba 28 mwaka 1969, maarufu zaidi kama Koplo Timothy katika movie ya Saving Private Ryan.
Keeping that energy at bay by pressing a button. A button that your friend Desmond will one day fail to push.
Pia kwa wale wapenzi wa series ya Lost wanamfahamu kama Daniel Faraday. Jeremy amewahi kutajwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi mara mbili tu tangu apate umaarufu mwaka 1992, lakini muda mwingi ameonekana kuwa single. Kwa waangaliaji wa Lost, tabia anazozionyesha Jeremy katika movie hiyo ni tabia ambazo zinaendana kwa kiasi kikubwa mno na tabia zake katika maisha yake halisi. Hii ni E-News Short Back, Jamal.
We're the variables. People. We think, we reason, we make choices, we have free will. We can change our destiny.
Ngoja bana nikupe zile story ambazo tumekutayarishia leo kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. Na story ya kwanza leo imeshikwa na meneja maarufu sana nchini Tanzania ambaye design kama ndio anayekamatia mkwanja mwingi sana inavyosemekana. Eh bana, hapa namzungumzia Mkubwa Fella. Nasikia Mkubwa Fella anatuhuma.
Yes, Mkubwa Fella anatuma za kujibu of course kupitia E-News ya EastAfricaTV. Pamekuwa na mengi baada ya Fella kuonyesha zile nyumba za Yamoto Band ambazo ziko TBT, simaanishi Throwback Thursday, namaanisha Tabata kibongo bongo of course. So unajua hii ni kitu ambacho mameneja wengi wa muziki sio tu Bongo lakini pia Afrika huwa wanajibu swali la jinsi gani wanagawanya pesa za wasanii wao na wasanii wao wanafaidika pamoja na mameneja pia wanafaidika. Hili ni swala pia ambalo lilimuondoa Wizkid kwa Banky W kutoka Nigeria. So hili ni swala pia ambalo sometimes linaondoa wasanii wengi na mameneja au linawatenganisha wasanii na mameneja. Ni swala la mkwanja, utapeli hapa na hapa. Je, kuna pesa fulani ambazo zimepigwa wasanii hawajazipata, labda wasanii hawajaridhika na wasanii wanashindwa kumwambia meneja wao, so wanasema pembeni, meneja anakuja kuzisikia hizo story baadaye na issue zingine kaa hizo. So kwenye E-News ya EastAfricaTV tumezungumza na Said Fella, huyo hapa.
Ndugu mashabiki wa Mkubwa na Wanawe, kwanza kituo chetu vile vile wa Yamoto Band. Muda ulifika wa Yamoto kwenda kupangiwa, ushanifahamu, na hela ilitoka katika kituo cha Mkubwa na Wanawe, ndio ofisi ya Yamoto, na vile vile ni kwa sababu ni zile zile pesa tu kama tulivyowajengea nyumba zao, kwa pesa ni zao zile zile. Kwa hiyo baraka za ofisi kabisa. Alafu na vile vile Yamoto kwenda kupanga Tabata, yani kuonyesha kwamba sasa hivi nao washakuwa, haiwezekani wakawa wanaendelea kukaa kwenye kambi ile ile. Muda umefika, ndio maana wameenda kukaa kule. Lakini mbali na hayo, tulikuwa tunategemea kwa sababu kule Kisewe bado kidogo mwenyewe umeona location. Mwisho siku tutataka mji kule kidogo ukianza kushine, maumeme yakianza kufika kule, nao nadhani watahamia. Kwa hiyo wao wameenda Tabata, na sio Tabata tu, manake tulikuwa tunatafuta nyumba sehemu yoyote. Unaona, hata tungesema labda waende Masaki, lakini uwezo wa Masaki kidogo ulikuwa haujafikia. Kwa hiyo tumeona nyumba zile pale tumepata nzuri, ndio maana wameenda kufika pale Tabata. Lakini watu wengi wamezijengea mada, kwani Tabata? Jamani, kwani lazima watu wakae Temeke? Chege mbona anakaa Sinza tangu TMK ianze?
Wajawazito ni luksa ndani kwa kujifungua eh. Madaktari ni wengi sana wanasakata buzuki.
Nasemaje? Unashangaa unakuta vigenge watu wanakaa wanasema bana Fella bana, watoto wadogo wale wanawadhulumu tu. Lakini kwanza watoto wadogo labda niwape elimu. Watoto wadogo kila wilaya wapo, kila kitongoji wapo, kila maskani wapo. Hebu jaribu hii kazi ninayofanya mimi kama utaiweza wewe. Chukua hata watoto watano tu wa mtaani kwako, afu watengeneze wawe. Bendi nyingi zilizuka katikati na zimekufa. Kwa hiyo la msingi mpaka kuna watoto wengine wanapigaga simu watu au wazazi wao wanapiga simu, bwana mimi niko Tanga, mimi niko wapi, nataka mwanangu afanye. Jamani, mbona mimi naambiwa nadhulumu? Bado mnaita watoto wenu, imekuwaje? Unaona? Kwa hiyo la msingi wajue kabisa kwamba hii kazi ni ngumu bana. Kwanza inatakiwa moyo, inatakiwa vile vile uamue, na vile vile uwe na upendo na watu kama hawa. Kwa sababu media kama hawajakuelewa nothing. Usiuze nyumba yako Kariakoo huko ukasema mimi naweza kabisa umeneja kazi sana. Inataka subira.
Eh? Unaambiwa mpigaji lakini bado watu
Mimi watu wananiambia bwana, kuna muda bwana unasikia bwana yule Fella anapiga hela tu anawadhulumu watoto. Sasa lazima watoto, mbona watoto wengine mnapiga simu mje?
eh?
Wewe fanya hii kazi kama wafu utajua kabisa hii kazi ni ngumu sana. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu ananipa uwezo na ananipa subira. Lakini kuna vitu vitatu kwa msanii. Msanii yeye kazi yake ni talent tu. Yaani Mungu ndio kashampa hicho kipaji. Lakini mimi natakiwa nifanye promotion. Alafu kuna kitu kingine kinatakiwa cha pili kwamba kufanya yeye ni nani na wewe lazima umkubali huyu ni nani. Ushanifahamu? Alafu kuna chengine kwamba kumpa ule msanii, yani tuseme nguvu za kama jihadi fulani kwamba bwana mimi natoka sehemu ile kule niko sehemu hii hapa. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama vitatu, hiyo ni vitu vya msingi sana, lakini msanii anakuwa na kitu hichi.
Kinyamukela dibwe, kinyamukela dibwe, dibwe, kinyamukela dibwe. Ai, haya, kinyamukela dibwe, kinyamukela dibwe, dibwe, kinyamukela dibwe. Ingia kati uone shetani ni mengi ai.
Bana, asante sana kwa Mkubwa Fella kwa ushirikiano wake kwenye E-News.
Yes, lakini story ya pili leo imeshikwa na msanii wa bendi nchini Tanzania ambaye inavyosemekana kwamba ndio anayeingiza mpunga mwingi sana kupitia show zake ambazo anazifanya. Hapa namzungumzia Christian Bella. Yes. E bana, sasa hivi Christian Bella inavyosemekana kwamba amenyang'anywa vyombo katika bendi yake ya Malaika Band, right? Na inavyosemekana kwamba pia sasa hivi hawezi kufanya show kwa sababu hana vyombo. So mimi nimeshangaa sana kwa sababu ukizingatia mchizi analipwa hela nyingi sana. So inakuwaje mchizi anashindwa kununua vyombo kwenye bendi yake jamani?
Yeah. Na kuna tetesi kwamba yani mpaka ile akitaka kufanya show sasa hivi na bendi yake lazima aazime vyombo.
Sam.
Christian Bella sio mtu wa kuazima vyombo bana.
Ba kabisa mchizi.
Anyway, kupitia E-News ya EastAfricaTV tumezungumza naye na amenyoosha maelezo juu ya hizi issue.
Yeah.
No, hii kitu kusema kukodisha vyombo, hata nyie mkifanya show, East Africa ikifanya show lazima muongeze vyombo. Hamwezi kuwa na kila kitu ya kwenu. Najitahidi kubosi, nilikuwa na perform show ambao sound ilikuwa napata sound ambao sio ninavyotaka mimi. Kwa hiyo lazima niboreshe sound. Naboresha sound kwa kuongeza vyombo kwa watu ambao wanafanya nao kazi, kina Mwenda Mpole ambao wana sound nzuri. Nataka kufika kwenye show ni watu wapate sound nzuri kama niko studio. Kwa sababu mimi ni mwimbaji ambao napenda watu wapate vitu vizuri. Kwa sasa naenda kufanya show mara mavyombo havilii vizuri, mimi sipendi wa mashabiki wanakuja kwenye show wapokee vitu vibaya. Kwa hiyo kuhusu sound, naongeza sound kutoka kwenye kampuni ambayo ya Saidi Mwenda Mpole. Siwezi kukataa, haijalishi. Naweza nikanunua vyombo vipya mimi mwenyewe, haitadumu. Watu tunafanya show, vyombo vinakaa vinaharibika. Hizi lazima uwe na watu special kuvitunza. Umeona? Ndio maana nataka nikiwa kwenye show zangu kija lazima ukute sound nzuri, kwa sababu na deal na wale wataalamu wa sound, na deal na watu wanaojua sound, na deal na kina Saidi Mwenda Mpole ambao wananisaidia kuongeza inachokosekana kwenye sound yangu.
Akikatika kidogo na data na mwita sheri, akitingisha bodi napiga kelele sheri.
Na perform mimi mwenyewe, mimi nikiwa na back line tu imenitosha. Haimaanishi kwamba bendi sio na nini, hizo stories za uongo. Kwa sababu nani iko? Mimi ndo Christian Bella, ndo mimi ndo Bella, niko na timu yangu. Majina mnazotaja hao hahusiki na mimi. Hakuna mtu kachukua vyombo, vyombo viko wapi? Unafikiri mimi show ya Christian Bella ni shilingi ngapi? Unafikiri kuna msanii wa bendi anafanya show kama mimi? Hivi na ni swali. Hakuna msanii wa bendi anafanya show kama mimi, kwa sababu tuweke sawa. Hakuna msanii wa bendi ambao nasema msanii au bendi ambao inaweza kuwa amount ya show ya kulipa kwa show kama mimi. Sijui kama kupata vyombo ni tatizo kwangu. Na watu ambao wananipenda, kuna watu wananikubali ambao watu wakubwa. Kwa hiyo sidhani kama kupata vyombo ni big deal kwangu. Haya maneno za mitaani sitaki kuwapa watu nafasi. Hakuna kitu kama hiki. Mimi naendelea, niko vizuri, niko na Malaika ambao ni timu yangu. Sijalishi mtu nani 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 nani. Mimi mwenyewe nikiwa nampiga vyombo moja tu ni Malaika. Ni mimi na Malaika. Kwa hiyo kama una imevunjika, umeona nani kafanya nini, kamaliza Bella au Bella kashuka. Kama wamesema Malaika mpo, Bella kashuka au Bella yupo.
Swala la kuchukuliwa vyombo.
Vyombo gani? Mbona sijui hizo mambo za vyombo, vyombo gani? Mimi mwenyewe na hela kununua vyombo sio tatizo kwangu. Kama vyombo mtu kuchukua vyombo sio tatizo, mtu akachukua vyombo, vyombo naweza kununua kwa show moja tu na show yangu mbili nanunua tayari equipment kila kitu cha vyombo. Lakini kila siku nafanya show, kwa nini nisinunue vyombo?
Okay.
Ni vyombo vipo vya Christian Bella ambao naongeza na ukamati la wataalamu wa fundi ili nipate sound nzuri. Kwa sababu Bella kanyang'anya sio nini na
Kila siku ni maneno, majungu na fitina, eti mimi ni nani nini, sifai kuwa na yeye. Kila siku makelele, jamani nini na mimi wanataka niachane naye, watasubiri sana. Tapi wangu sura ya Barbie.
Never hesitate, mini hurricane. Never hesitate, the hand can. I feel myself chapana safe shillings, dollars.
Aha, Aitan kwenye E-News leo yo.
Yes, A-Town represented by Lord Eyez leo kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Aha.
Lord Eyez, Lord Eyez, Lord Easy, Lord mtu mbaya.
Asa nani? Ah, okay.
Wewe unaweza kumuita Isaac pia.
Sawa. Ah, Isaac.
Anyway, Lord Eyez leo kwenye E-News ya EastAfricaTV tumezungumza naye. Of course, alikuwa ni miongoni mwa watu maarufu waliofahamika kuwa walikuwa na mahusiano na Ray C. Na kama ambavyo nimekufahamisha juzi kwamba Ray C ameshaingia studio right now, she's recording brand new music na anafanya kazi na Wanene Entertainment.
Yeah, baby.
So tunategemea kazi nzuri kutoka kwa Ray C.
Yo, yo. Kabisa.
Lord Eyez ameulizwa kuhusiana na nafasi ya Ray C kwenye Flava kwenye game na akasema kwamba bado nafasi yake ipo, ila kwenye E-News na interview yake na anafunguka hivi. So Lord Eyez, welcome you back in the game, welcome you pia kwenye E-News.
Yo.
Huyu hapa.
Mwanadada saizi sikutani naye wala hatuongei, lakini in the future siwezi kuyaongelea mbele, Mungu ndo anayejua ya mbele. Cha muhimu ni kazi, namwombea Mungu na yeye awe safi, apige kazi. Tutakutana kazini na tutapiga makazi. Mpaka leo hatumuoni mtu kama Ray C. Kwa hiyo bado ana nafasi yake, bado ana chumba chake. Namwombea Mungu tu, kwa sababu najua hayo ni maradhi wanasema. Si vitu unaweza kutoka tu kwa siku moja. Ni maradhi ambayo yanahitaji maombi, yanahitaji uamuzi, yanahitaji focus ili uweze kutoka. Na maombi, Mwenyezi Mungu akiamua yanakuwa. Kwa hiyo namwombea Mungu kama ninavyojiombea Mungu niweze kufanya kazi, kazi nzuri zikubalike, niweze kuendelea mbele na mbele, saidie familia. Kwa hiyo pale unapoitwa the good father, that's all about, ama the good mother, that's what's up. Kwa hiyo all in all, as a person ni mtu mzuri, nampenda na naamini atafanikiwa.
Ni time ya nini? Ni time ya Cheche kupitia E-News EastAfricaTV.
Yo yo.
Yo, na leo kuna Cheche kama kawaida, uga tunakuwa kwenye Bongo Flava, tunakuwa kwenye hip hop, tunakuwa muziki wa bendi, tunakuwa mtu fulani, tunakuwa mwigizaji, bebe za dunia, washikaji, everybody anachechetuliwa kwenye Cheche.
Filamu sijui nini, aha. Ah.
Leo tuko na Tuli. Tuli ni miongoni mwa waigizaji wa kongwe katika filamu lakini pia tamthilia hapa Tanzania. Tuli, of course watu huwa wanamconfuse na Batuli kwa sababu jina lake halisi ni Batuli, so akaamua kutoa ile ba, akabaki na Tuli tu.
Akaeka Tuli. Oh. Lakini nikuongezee tu kwamba huyu mwanadada aliwahi kucheza filamu inayokwenda kwa jina la Madhabahu ya Haki. So hapo watu wengi ndio walipomjulia yeye. So leo Cheche.
Time ya nini? Cheche.
My Tanzanian yeah. See my Ugandan yeah. See my Ghanaian girl, oh, yeah.
Kwa sababu yeye ni mtu fulani ambaye ni maarufu. Nilikuwa naomba kupitia umaarufu wake basi ajaribu kuongea au ajaribu kuwashawishi viongozi waweze kufanya nini, kutuletea kidogo mabadiliko kwenye hali yetu kama hii. Watu yani, mvua ikinyesha kidogo tu basi huku ni hatari. Kwa hiyo binafsi nilikuwa naomba mimi kama mimi, yani nilikuwa namuomba yeye aongee na viongozi awashawishi au ajaribu kuwashawishi wafanye kutuboreshea angalau mazingira, kwa sababu magonjwa ni mengi sasa hivi, magonjwa mlipuko ni mengi.
Na yeye kama mtu ambaye anafahamika amekuwa na mchango mkubwa sana kwa watu ambao wanamzunguka. Kwangu mimi ni mtu mwenye mfano.
Yeye kama yeye atusaidie kwa wakubwa wetu, watu angalie katika hali kama hii kila siku, maji mengi, siku ya mvua hapa watu hatupiti, watoto wadogo kama wale pale, wanakuwa wanapata tabu sana, maanake maji yanafikia mpaka sehemu ya kwenye shingo hapa. Kwa hiyo tunaomba Batuli atusaidie kwa wakubwa wetu, watusaidie hata lami tuna na daraja sisi tunashukuru.
Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nimeshirikiana na Batuli. Ninafahamu anafanya vitu vingi, lakini kitu kimoja ambacho mimi ninakikumbuka na hiki kinanifanya nimuone mtu wa tofauti ni mtu ambaye anapenda sana kushirikiana na watu wenye matatizo.
Kwa sababu yeye ni msanii, ni kioo cha jamii na yupo kwa ajili ya kurekebisha au tuseme kuelimisha jamii. Kwa hiyo ni vizuri sana akakaa karibu na mabinti ambao wanamzunguka, wala ambao hawako tuseme hawajapata elimu katika hizi nani ambazo vishawishi ambavyo vinaweza kumsababisha na kupoteza nini mwelekeo wa maisha.
Kwa hivyo ninakumbuka kuna wakati kuna mtu mmoja alikuwa na shida na alikuja akanifuata, bwana twende tukaone. Alikuwa ni dada mmoja mwenye matatizo. Tumekwenda tukamuona, tukajaribu kuongea naye, tukaangalia jinsi ya kumsaidia. Kwa hiyo nilijifunza kitu pale kwamba ni mtu ambaye yuko jirani sana na jamii.
Kwa hiyo mimi ambacho namshauri aendelee hivi hivi na moyo wake, sio kama watu wengine, yani wasanii wengine.
My Tanzanian yeah. See my Ugandan yeah. See my Ghanaian girl, oh, yeah.
Yes, asante kwa time yako kwa kuangalia eNewz kupitia EastAfricaTV. I hope utakuwa umeenjoy weekend. Inaendaje sasa? Tunaenda wapi sasa? Party ni wapi sasa? Ila bila kusahau, kabla sijamaliza na mengine, kumbuka leo kwenye FNL kutakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vita Sam, tell us. Nimeshinda kwani?
Yes. Kwenye Friday Night Live leo kutoka kuna vitu vingi ambavyo vita happen, so asante sana kwao TTCL kupitia Generation T Soft. Wewe ambao umeangalia show pia kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa, man, she's going crazy right now.
Yes, yeah, today, it's Friday.
It's Friday. She's gonna go have fun.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see me, I'm looking good, right? Yeah.
Beautiful.
Mami hum, nakumbuka kwanza nyumbani yo chafuzi, mara natoka na fulani ndo basi tena, mara navuta mjani ndo basi tena, bili kabugi ramani yo. Yo yo, it's your boy Bill Nass, Bill Nass aka Bill Nenga, na unaangalia E News ya EastAfricaTV. Holla.
Alright, right now ni time ya nini? Ni time ya Hello 5. Huyu hapa anaitwa Happy Kisima, Hello 5 kwa mamangu na babangu wakiwa Mbazi. Anamalizia kwa kusema AITV ndio mpango mzima. E bana, huyu hapa anaitwa Color Designer, anaangalia E-News High kwa Prince Natal. Huyu hapa anaitwa Krista Venus kutoka Songea, anasema kwamba anawapa hai wadogo zake Lightness na Sarah wakiwa pande za Bomba Mbili Songea E-News. Oh yes, huyu hapa ameanza na Hello 5, anaitwa Clemens Kapinga, anapenda kuwapa salamu wanafunzi wenzake wote waliomaliza form 4 mwaka jana shule ya Temboni Secondary School. Anasema kwamba anawakubali sana E-News, kazi kazi. Kamalizia kwa kusema hivyo.
E-News.